Na kumbuka igizo hili ni la Pasaka, ambapo hatutaanza tokea kuzaliwa kwake Yesu Kristo, bali tutaanzia sehemu ya kikao cha wakuu wa makuhani pamoja na waandishi ambao watakutana kwa ajili ya kujadili mbinu za kumkamata Yesu Kristo behewani kwa Kayafa, ambapo ndipo hapo itakapokuwa igizo hili linaanzia, na wataonekana pia vijakazi wakiingia wakiandaa kikao hicho kwa ajili ya kuweka meza pamoja na viti ili kwamba tu kikao hicho kiweze kikafanyika. Na kwa moja basi twende tufuatilie igizo hili la Pasaka. Tunarusha moja kwa moja kutoka hapa usharika wa Ubungo.
Wanangu, uwenga oshidani, uniombe mimi uliyesulubishwa takatifu Bwanangu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichoweza kufanyika pasipo yeye. Ndani yake huyo neno kulikuwapo uzima. Kuja kwake huyo neno kulikuwa hivi. Kuna binti mmoja jina lake Mariam, alikuwa ameposwa na kijana mmoja anaitwa Yusufu. Basi Yusufu kabla hata hajamjua akapata habari kwamba huyu binti amepata mimba, na hii mimba Mariamu alitokewa na malaika Gabriel, akamwambia, tazama bikira, utachukua mimba, utamzaa mtoto, nawe utamwita jina lake Yesu. Basi huyu Yesu akazaliwa, akakuwa kama mwanadamu, kama tulivyo sisi wanadamu. Leo nitawaletea kisa cha Yesu alipoanza safari yake ya utumishi akiwa na umri wa miaka 30. Aliweza akafundisha, alitafuta wanafunzi, akafanya mambo mengi ambayo yalikuwa ni kinyume na desturi za Wayahudi. Wayahudi wakakaa wakatafakari, huyu mtoto wa seremala mbona anafanya mambo ambayo ni kinyume na tamaduni sisi? Anajipa utukufu ambao hana. Wakuu wa makuhani, maakida, waandishi wakakaa vikao vingi kujadili ni namna gani wanaweza kamkamata na kumtia mikononi mwa Wayahudi. Miongoni mwa vikao viliongozwa na kuwa mkuu kuhani mkuu Kayafa. Basi Kayafa akaitisha kikao kikubwa cha siri na nyeti, na kilikuwa na ulinzi mkubwa kikiongozwa na maaskari na majeshi. Basi askari mkuu akaongoza kikao hicho kuja kuingia kulinda kikao nyeti cha kujadili namna ya kumkamata huyu ambaye wao walimuita anajiita eti.
Askari! Mguu pande! Mguu sawa! Mguu pande! Mguu sawa! Shoto na kulia, geuka! Mguu pande! Mguu sawa! Tunaelekea kwenye ofisi za kuhani mkuu Kayafa. Mbele! Tembea! Kulia, shot, kulia, shot, kulia.
Na kulia, geuka. Hatua moja nyuma, songa. Mguu pande. Mwili legeza.
Maakida, makuhani na waandishi wanaingia kwenye kikao.
Habari zenu waandishi na wakuu wa makuhani.
Habari sio nzuri kabisa.
Wacha kiherehere. Mguu sawa. Mguu pande. Mwili legeza. Mguu sawa. Heshima kwa mkuu toa.
Kuhani mkuu Kayafa.
Assalam.
Uishi milele kuhani mkuu Kayafa.
Sawa sawa, sawa sawa. Askari wangu, kuna mtu mmoja hatari sana, tena hatari mno, anachafua hali ya hewa ya nchi, taifa teule la Mungu. Hivyo nataka kumkamata na kumshughulikia. Je, mko tayari kwa mapambano?
Tupo tayari mkuu kwa mapambano. Uishi milele.
Sawa sawa, sawa sawa. Endelee na ulinzi.
Mguu pande. Mguu sawa. Gwaride tan. Askari wakakamavu kwa kushirikiana na kuhani mkuu Kayafa, waheshimiwa waandishi na wakuu wa makuhani, wote kwa pamoja tutaimba wimbo mkuu.
Utukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ni ametupa kutengemaa na vema, kutengemaa na vema, kutengemaa na vema.
Gwaride tan. Tawanyika.
Asalamu Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa.
Asalamu. Hebu nitie askari mkuu.
Askari kuu anakuita nje.
Asalamu kuhani mkuu Kayafa.
Asalamu.
Uishi milele kuhani mkuu Kayafa.
Sawa sawa, sawa sawa. Askari mkuu, kama unavyofahamu tuna kikao muhimu sana nyeti na cha siri, namna ya kumkamata huyu anayelipotosha taifa letu tukufu la Israeli. Hatutaki mtu yoyote afahamu habari hizi. Hakikisha unaimarisha ulinzi, asionekane mtu anakatiza maeneo haya. Sawa sawa.
Sawa sawa Mheshimiwa kuhani mkuu Kayafa, uishi milele.
Sawa sawa, sawa sawa. Naam, waheshimiwa makuhani na waheshimiwa waandishi,
Naam.
tuko hapa kujadili namna ya kumkamata huyu anayelipotosha taifa letu tukufu la Israeli. Maana mimi binafsi namuona mtu huyu ni hatari, tena hatari mno. Na tukizidi kumwacha anachokifanya tutajikuta mahali pabaya sana.
Ndio.
Hebu waandishi tusaidieni jambo hili, maana ninyi ndio mnashughulika na maandiko na mlikuwa mkifuatia karibu sana habari zake na matukio yake mbalimbali.
Ukweli Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa, mtu huyu ni hatari sana, na tukizidi kumwacha hivi anavyofanya tutajikuta mahali pabaya sana.
Ndio.
Mimi nashauri tolewa arrest warrant mara moja, mtu huyu akamatwe na afunguliwe chaji aina yoyote ile.
Ndio.
Na mawazo tofauti kidogo.
Wewe ndivyo ulivyo. Ubishi ubishi tu. Tukiwa na jambo la maana wewe unapinga tu.
Subiri msikilize.
Mumsikilize huyo. Endeleeni kumsikiliza. Mimi naondoka zangu.
Unakwenda wapi? Rudi hapa.
Samahani Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa. Ukweli kama tukiendelea kumsikiliza mtu kama huyu ambaye kila siku tukiwa na jambo la maana utamsikia mimi nina mawazo tofauti, hatutafika kokote.
Nasema rudi hapa. Kaa kwenye kiti. Hebu endelea mwandishi.
Ukweli tuko hapa sio tunakaa katika mwelekeo aina moja. Ni lazima tujadili jambo hili kwa marefu na mapana. Na I'm serious. Lazima tutake precaution. Yaani tuwe na tahadhari juu ya jambo hili. Ukweli mimi binafsi nimemfuatilia sana mtu huyu.
Nani? Nani?
Kwani ni nani tunayemzungumzia zaidi ya Yesu Kristo?
Wewe bwana. Mbona unapenda sana kumtukuza mtu huyu? Sio Yesu Kristo bali anajifanya tu.
Halo mwandishi, uwe na nidhamu kwenye vikao. Kaa chini. Hebu endelea mwandishi.
Asante sana Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa. Huyu mtu ana wafuasi wengi sana. Na kosa tulilifanya sisi wenyewe tangu zamani, tulishindwa kumdhibiti mtu huyu. Ijapo waandishi walitupa habari za mtu huyu, lakini sisi tulizipuuzia. Na ukweli mafundisho yake mengi yana ukweli ndani yake.
Mimi naunga mkono hoja ya huyu mwandishi. Huyu mtu tulimwachia sana na anapoteza watu wengi sana. Anaponya viziwi, viwete, vipofu, anadiriki hata kufufua wafu. Juzi juzi tu hapa ametoka kumfufua Lazaro ambaye alikuwa kaburini kwa siku 4, na ndio wanazunguka naye huku na huko wakitoa shuhuda zake mbalimbali.
Na hiyo ndiyo kufuru kubwa kabisa anayoifanya. Kabisa. Yaani vitu ambavyo vingetakiwa vifanywe na mitume, manabii na hata Mungu mwenyewe. Ati leo mtoto wa seremala ndio anafanya.
Ukweli mimi huwa inapofika hapo huwa nacheka kabisa kwa jinsi mtoto wa seremala alivyo na vituko. Sijui mtu huyu alizaliwa shift ya saa ngapi.
Hakuzaliwa sehemu yoyote ya maana. Ilitokea siku ya siku, sijui seremala kufanya kazi. Basi walipokwenda Bethlehem kujiandikisha, na mara tu baada ya kujiandikisha ikaonekana seremala ana nyumba ana fedha kulipia nyumba ya wageni. Akatokea mfadhili mmoja akawachukua akawapeleka kwenye holi la kulia ng'ombe. Lo, na mkewe Mariamu alikuwa mjamzito. Yaani na siku zake za kujifungua zilikuwa zimekaribia. Akajifungua mtoto akamlaza kwenye holi la kulia ng'ombe.
Lo, maskini.
Ndio maana anakuwa mkorofi huyu
Isa.
Lakini jamani, embu someni sana maandiko. Waandishi waliofika kushuhudia kuzaliwa kwa mtoto wanatuambia wachungaji wa kondoo walioenda kumuona mtoto walipata habari hizo kutoka kwa malaika Gabrieli. Vile vile wale wataalamu wa nyota, yaani mamajusi, walitoka mashariki ya mbali kuja kumsujudia mtoto.
Hebu mheshimiwa mwandishi tukumbushie hapo vizuri. Kwa nini? Kwa nini umati mkubwa hivyo wa watu utoke mbali kote huko ati kisa tu wanakuja kumsujudia mtoto wa seremala?
Mheshimiwa mwandishi, kwani inasadikika kuwa huyu ndiye Mesia na mfalme wa Wayahudi?
Haiwezekani.
Na hili ndio unaopinga kila siku za huyu jamaa kujiita Mesia na mfalme wa Wayahudi. Na ndio maana tuko hapa kujadili namna ya kumkamata ili aweze kujibu shutuma za kujiita Mesia na Mfalme wa Yahudi.
Maana hii ni kufuru sana. Ndiyo, ni kweli ilitabiriwa na manabii kwamba atazaliwa mfalme atakayekomboa ulimwengu. Atakuwa ni mfalme wa ajabu, mfalme mwenye nguvu, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Na huyo bado tunamsubiria mpaka leo, na tunatarajia siku hiyo akija itakuwa ni siku kubwa na ya ajabu. Malaika watapuliza sana tarumbeta, maana anayekuja ni mfalme Bwana na si mtoto wa seremala.
Na huyu bwana anayejifanya sijui Yesu anakufuru kweli. Siku moja ametutukana sisi waandishi na Mafarisayo, ati sisi hatujui kunena ila tunajua kutenda. Anathubutu kuambia watu kuwa wanayowaambia myashike na kuyatenda, ila matendo yao msiyatende, na maneno mengi ya uongo. Kisha akaanza kuporomosha ole nyingi tu, mara oh, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki wakubwa, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali kwa sala ndefu. Mara oh, ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao kuwa mtu atakaye apa kwa hekalu si kitu, bali atakaye apa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Akatutukana, wapumbavu ninyi na vipofu. Maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au hekalu litakasalo dhahabu? Mtoto wa seremala akaendelea kututukana. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki wakubwa, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Akamtukana Farisayo mmoja mbele yetu. Ewe Farisayo kipofu, safisha nje ya kikombe chako ili nje yake ipate kuwa safi. Mtoto wa seremala akaendelea kuporomosha matusi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki wakubwa, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, kwa nje yanaonekana ni mazuri, bali ndani yake imejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Mtoto wa seremala akaendelea kuporomosha matusi. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki wakubwa, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapanda maziara wenye haki. Kana kwamba hiyo haitoshi. Kana kwamba hiyo haitoshi, mtoto wa seremala akazidi kututukana zaidi. Enyi joka wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya Jehanamu?
Yaani mtoto wa seremala anadiriki kupromosha matusi makubwa namna hii. Si kufuru hii?
Kufuru kubwa sana hii.
Na hii Mheshimiwa Kuhani Mkuu Kayafa ilikuwa ni juzi juzi tu alivyokuja hapa Yerusalemu, alipokelewa kwa shangwe kubwa, utazani mfalme mkuu aingiavyo hapa Yerusalemu, na umati ya watu ukajitokeza kumlaki, wakatandaza nguo zao chini, akipita juu amepanda mwanapunda, na wengi wakimshangilia kwa miti ya matawi ya mitende, na wanafunzi wake walifurahi mno, wakipiga kelele na kushangilia kwa yowe, eti Hosiana mfalme ajaye, Hosiana mbinguni, ufalme uko juu yake. Na Mafarisayo waliokuwepo pale wakamwambia huyu Yesu,
Jamani, sio Yesu, ni mtoto wa seremala.
Huyo huyo. Wakamwambia awaonye wanafunzi wake kwa maneno anayozungumza. Jinsi mtoto wa seremala alivyokuwa na majibu ya ajabu. Mtoto wa seremala alivyokuwa na majibu ya ajabu, akawaambia, amin nawaambia, eti wakinyamaza hawa wanafunzi wangu, mawe yatapiga kelele.
Yaani huyu mtoto wa seremala ana kashfa sana huyu.
Kweli, kweli, ana kashfa sana huyu.
Okay. Nadhani tunakubaliana kwamba huyu mtu ana makosa mengi. Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini bado sijapata sawa sawa. Ni makosa gani na hukumu gani anastahili kwa mujibu wa taratibu, kanuni na desturi zetu?
Mimi naona hukumu yake iwe ni kifo.
Safi.
Tena kifo cha aibu.
Tafadhali mheshimiwa mwandishi. Mheshimiwa kuhani mkuu Kayafa amesema kwanza tujue ni makosa gani, na tukishajua ni makosa gani tuangalie taratibu, kanuni na sheria zetu imempasa hukumu gani. Sasa wewe kabla tujajua ni makosa gani ushatoa hukumu. Tena hukumu ya kifo ambayo kisheria inastahili kutolewa na liwali Pilato peke yake.
Wewe ndivyo ulivyo. Vipi? Ubishi ubishi tu umekalia.
Sijaruhusu malumbano. Mwenzako alikuwa anatuweka sawa. Tuangalie makosa ndipo tuangalie hukumu. Wajumbe wengine mnasemaje?
Ukweli mimi nina mawazo tofauti kidogo. Mimi naona huyu bwana ana wafuasi wengi sana, na hii ina maana anazidi kupotosha watu wengi sana. Sasa mimi nilikuwa ninashauri kitu kimoja, huyu bwana akamatwe. Akishakamatwa anawekwa ndani. Akishawekwa ndani ndipo sasa tunaendelea na taratibu za kumtengenezea mashtaka. Au nyinyi mnaonaje?
Sawa.
Sawa sawa. Kwanza naunga mkono hoja. Pointi hiyo. Kwani mimi nilishasema toka mara ya kwanza mtu huyu akamatwa, afunguliwe chaji aina yote, maana anazidi kupotesha watu wa taifa letu takatifu.
Sasa mbona mnanichanganya?
Wajumbe wengine.
Eti hebu waandishi tani jambo hili. Maonaje nyinyi?
Kweli mheshimiwa. Samani mheshimiwa kuhani mkuu Kayafa. Mtu huyu ana wafuasi wengi sana na kipindi hiki ni karibu na sikukuu ya Pasaka. Mimi naomba nitoe angalizo isije kazuka ghasia kubwa ndani ya mji, maana huyu bwana ana wafuasi wengi sana.
Naunga mkoja ya huyu mwandishi. Ni kweli, hebu tujihadhari, maana kipindi hiki ni kipindi cha sikukuu ya Pasaka, isije kuwa na ghasia.
Okay. Sasa mimi ninatoa dakika 5. Kila mtu afikiri ni vipi tutamkamata ili aweze kujibu hizi shutuma. Maana ni lazima mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi ili taifa lisije kuangamia. Sawa sawa?
Sawa sawa mheshimiwa kuhani mkuu
Kayafa.
Yuda Iskarioti anaingia kwa kuhani mkuu Kayafa.
Hey! Wewe ni nani na unatoka wapi?
Mimi ni Yuda Iskarioti.
Kaa chini! Nyie ni watu hatari sana. Sana. Askari! Askari! Imarisheni ulinzi hapa. Askari mkuu, kuna mmoja wa wanafunzi wa Yesu kaja kwenye maya yetu.
Nani? Unasemaje? Mwanafunzi wa Yesu? Ina maana Yesu ameshaanza kutuma wapelelezi katika kikao hiki cha siri na nyeti. Mama yangu. Oh, yuko wapi?
Yupo chini ya ulinzi mkuu.
Twende.
Huyu hapa mkuu.
Wewe simama juu, kaa chini, chuchumaa, simama juu, kaa chini, tulia, tulia. Nataka unieleze taratibu na pole pole. Wewe ni nani na unatoka wapi?
Mimi ni Yuda Iskarioti, ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Yuda Iskarioti?
Ndio.
Mwanafunzi wa Yesu. Unataka nini hapa?
Nina jambo jema katika kikao hiki. Nahitaji kuonana na kuhani mkuu Kayafa.
Askari. Ana jambo jema. Ninakwenda kutoa ripoti. Mlinde vyema.
Sawa sawa mkuu.
Ehe, mmefikia wapi?
Mheshimiwa kuhani mkuu
Uishi milele kuhani mkuu Kayafa.
Askari mkuu, vipi? Mbona ghafla? Naomba tuvamia.
Sababu na sisi huko nje tumevamiwa na mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Na nani?
Amekuja nani?
Amekuja nani?
Mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Sasa mmeimarisha ulinzi huko nje, maana kundi kubwa la watu litatuvamia sasa hivi. Samahani mheshimiwa kwa nani mwandi? Mheshimiwa kuhani, mimi hali yangu sio nzuri kabisa, naomba kuondoka.
Unakwenda wapi? Rudi hapa. Mbona unakuwa mwoga? Kama ni kuvamiwa, tumevamiwa wote. Rudi hapa. Umemhoji ana shida gani?
Nilivyomhoji amesema na jambo jema tu, anataka kukuona Mheshimiwa Mkuu Kayafa.
Jambo jema? Kama yuko peke yake, mwambie aingie ndani. Tena chini ya ulinzi mkali, ukiongozwa na wewe mwenyewe. Sawa sawa?
Sawa sawa. Uishi milele kuhani mkuu Kayafa.
Utaishije wakati tumevamiwa kwenye himaya yangu? Utaishije mimi? Na akija tutamhoji wote. Sio mimi peke yangu. Sio mimi peke yangu.
Nimefikia tu atakuja mpaka huko.
Askari,
ana jambo jema.
Leteni.
Mheshimiwa, wewe ni nani? Unatoka wapi? Na unakwenda wapi?
Mimi ni Yuda Iskarioti, ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
Sisi tuna kikao muhimu nyeti na cha siri.
No. Kabisa.
Sasa umefuata nini hapa?
Nimepata habari ya kuwa mnamtafuta Yesu ili muweze kumkamata.
Ndio. Ndio. Namtafuta sana. Sasa kwa vile umejileta, unatueleza ni vipi tutampata?
Ndio. Ndio maana nilipopata habari nimekuja ili tukubaliane. Unajua yule ni mwalimu wangu na ni bwana wangu, na mimi ni miongoni mwa wanafunzi wake watiifu sana, kwani ndiye mtunza fedha wake au mtunza fungu wake. Hivyo basi itabidi nielewe ni nini mtakachonipa ili niweze kumsaliti bwana wangu kwenu. Itabidi nielewe ni nini nitakachonipa ili niwaeleze mtampata vipi.
Huyu sasa.
Huyu sasa. Naona anatufaa sana.
Mwandishi, mpe kiti. Wajumbe, simesikia?
Naam.
Tumesikia.
Mimi naona ameuliza swali la muhimu sana. Ni kitu gani tutampatia ili aweze kuturahisishia kazi yetu?
Ndio.
Mimi naona tumpatie vipande 10 vya fedha. Au unasemaje kijana?
Hapana. Vipande 10 vya fedha ni vichache mno ukilinganisha na ugumu wa kazi yenyewe.
Ukweli mimi najua ugumu wa hii kazi. Na huyu bwana ni kama anamsaliti tu bwana wake. Sasa mimi nilikuwa ninashauri apatiwe vipande 20 vya fedha. Hapo vipi kijana?
Kweli kama unavyosema kuwa namsaliti bwana wangu, na sijui ni hukumu gani itakayompata. Huenda akauawa. Hivyo basi,
Okay.
Vipande 20 vya fedha ni vichache mno.
Okay. Sasa naamuru upatiwe vipande 30. Sawa sawa?
Kidogo. Nimelizika.
Kabla hujapewa, tueleze ni vipi tutampata, maana hatutaki sehemu yenye watu wengi isije ikawa na ghasia.
Kweli kama unavyosema, huyu Yesu ana wafuasi wengi sana katika mikutano yake na anatembea na kundi kubwa la watu. Lakini hivi karibuni ana desturi ya kwenda kusali katika bustani ya Gethsemane, lakini huwa nyakati za usiku. Hivyo basi huenda na wanafunzi wake peke yake tu.